Bwana ni wewe, Bwana ni wewe.
Majina yangu ni Bishop Gabriel Pulei. Tuko katika mji huu wa Kajiado. Leo tumeamua kufanya maombi sio kawaida kwa sababu tuko katika nyakati sio ya kawaida. Nikinukuu neno ambalo Minister wa Health alivyosema ya kwamba tukiendelea katika maisha ya kawaida, nayo virus hii itatudili kwa njia ambayo sio ya kawaida. So tuko katika nyakati ambao ni ngumu. Ombi tu, lakini tuko katika kuomboleza. Tunaomboleza mashujaa wa imani ambao wamepoteza maisha yao katika line ya vita. Tunaomboleza viongozi wetu ambao wamekufa kwa sababu ya janga hili la corona. Tunaomboleza na nurses na medics ambao wamepoteza maisha yao. Tuko katika wakati mbaya ambayo ni ya janga kubwa, na janga hili limekumba dunia nzima, lakini la ajabu ni kwamba Kenya likawekwa kama red alert, ya kwamba ndio pahali kuna korona mbaya haijaionekana. Na katika Kenya nzima wakarudi wakaweka Kajiado, Nairobi na Machakos kuwa mahali ina sehemu mbaya zaidi. Na kwa hivyo tuko katika wakati mbaya, tunaomboleza, tunaomboleza tukiomba. Kila wakati ukiona nabii amevaa magunia, inamaanisha ya kwamba ameomba maombi zingine na sasa imefika maombi hatari. Maombi ya magunia iko katika Biblia, imenakiliwa katika maandiko na nitakusomea maandiko hayo. Kwa hivyo tuko hapa ili kuomba, kuombea taifa, kuombea nchi, kuombea president. Hatuko kulaumu mtu yeyote leo. Tuko hapa leo ili kuombea nchi ya Kenya, kuombea taifa, kuombea dunia na kuombea zaidi Kajiado. Katika mambo haya ambayo yanatokea, tunaomba ili wachungaji wengine wainuke, tuingie katika maombi kama hii ili Mungu akapate kutusikia. Maombi haya ni maombi sio ya kawaida. Tuna maombi kadhaa. Kuna maombi ya kawaida ambao tunaombea wagonjwa, tunaomba kanisani. Tuna maombi ya kufunga, na pia katika maandiko inasema hivi ya kwamba tuvae magunia na tuomboleze na tumuite Mungu. Tutakapofanya hivyo atatusikia. Katika hii imeharibu biashara nyingi, imeharibu kazi nyingi, imeharibu ndoa nyingi. Taifa linaomboleza, jamii zinaomboleza, watu wanaomboleza. Kilio imekuwa kila mahali. Tuko katika sehemu ambao hakuna mtu ananyamazisha mwingine kwa sababu pia naye ametembelewa na mauti. Na la mwisho, ukiona kanisa limerudishiwa mlango na nabii sauti yake limezimwa, mbingu inanyamaza. Na tungesema siku ya leo, ama tumekuja kwa Mungu ama tumeomba ili Mungu asikie na arejeshe sauti ya nabii ili nabii asikike tena na kanisa likafunguliwe. Kanisa ndio mahali ambao ni kimbilio la watu wote. Na kwa hivyo leo tumeamua kufanya an abnormal prayer in an abnormal situation.
Ni Reverend Joseph Kamau wa kanisa ya Christ Foundation katika mji wa Kajiado. Kutokana na ripoti ambazo tunapokea kutoka nchi ambazo zimeendelea na nchi ambazo zinasemekana zina ustaarabu, ni ya kwamba janga hili la corona limeaibisha uweza na akili ya mwanadamu. Vile tunavyoendelea kutafuta suluhisho, ndivyo shida inavyoendelea kuongezeka. Na kwa hivyo akili ya mwanadamu imeaibishwa na akili ya sayansi imeaibishwa. Dunia inaweza kosa kukubali ya kwamba imeshindwa, lakini tunahitaji kujua ya kwamba tumeshindwa.
Na hapo ndipo tunatafuta nguvu tofauti za kiungu. Sasa tumefika wakati wa kutafuta nguvu zisizo za kawaida ili tuweze kumuomba Mungu, yamkini atatusikia. Na huu ni wito kwa kila kaunti katika nchi ya Kenya. Tunawaomba wachungaji wote na watu wote ambao ni waombezi waende kwa county headquarters zao, waanze maombi kama haya. Kenya nzima tuombe, na pia hata rais wa Kenya tunamuomba na yeye apange maombi ya kuombea nchi yetu, kwa maana tumefika mahali sayansi imeshindwa, anayeweza tu ni Mungu. Na ninasema hivi, the report we have received from the developed nations in the world has frustrated the wisdom and the understanding of man. The more we continue exhausting all the possible solutions in this world, the more we get into a bigger mess. And so we can say science has been frustrated and the wisdom of the best brains in the world has been ashamed. The systems of this world may not admit defeat, but we are saying we are defeated as the world. Time has come for us to seek divine intervention, and this is what we are doing today. It is a wake-up call to all Kenyans, and in particular the intercessors in this land, to wake up and start prayers, thorough prayers in sackcloth and fasting. You wake up in your respective county headquarters and start prayers which will, by the grace of God, release the mercies of God that he may stop this wrath he has released on us. Mungu awabariki sana mnapojipanga. Sisi tuko hapa kama wachungaji wa Kajiado, tunamlilia Mungu, yamkini atatusikia na iponye nchi yetu. Corruption imekuwa juu, tumeona mauaji, justice hakuna katika koti zetu, kila aina ya uovu, mauaji ya familia, watoto kupata mimba za mapema, watoto wetu kunywa dawa za kulevya, ugonjwa kama huu wa kansa ambao hauna dawa, kisukari, tumefinywa kweli. Lazima tumrudie Mungu na tukubali kama taifa, tukubali kama watu ya kwamba akili zetu zimefika mwisho, ni Mungu tu anaweza kutusaidia. Turudini kwa Mungu, yamkini atatusaidia. Amen. Mungu awabariki.
8 mstari wa 10 inasema, nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo na nyimbo zenu zote kuwa vilio. Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote na uvaa katika kila kichwa, nami nitayafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu.
Okay, you can
Katika nchi si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
It's okay. Sawa.
Okay. Bishop Michael Muasya ni mchungaji wa kanisa la Evangelical Gospel Church, na siku ya leo ni siku muhimu kwetu kama viongozi wa kanisa, kusudi ambayo imefikia tuwe na maombi haya siku ya leo. Neno la Mungu inatuhakikishia vizuri katika kitabu cha Yeremia. Mungu alimuuliza Yeremia, je, kunao jambo lisilowezekana mbele zangu? Mungu akamjibu hakuna. Na tumeangalia hali ya nchi vile ilivyo. Mambo yamejaribiwa kwa wanadamu wote, lakini yamefika mwisho. Bali Mungu amesema mambo yale yasiyowezekana kwa wanadamu kwangu yanawezekana. Tunaona hii mambo, matatizo yale yanaendelea katika taifa hili. Mwaka jana nchi yetu ilikuwa katika matatizo. Mwaka huu tumeingia mwaka mpya, tumeingia katika matatizo hayo. Na kama watumishi wa Mungu makuhani, tukarudi katika Biblia na tukaona siku hizi hata waliokuwa mbele zetu walikutana na siku kama hizi, lakini wakapata siri ya kwamba ni kunyenyekea, ni kuenda kwa Mungu na kumulilia, na Mungu akawasikia. Na sisi siku ya leo tumefanya hivyo hivyo, tumeenda mbele za Mungu kwa njia ya kuvaa mangunia katika hali ya unyenyekevu, tulilie Mungu kwa sababu ya hali ilivyo katika taifa letu. Na tunaomba watumishi wa Mungu popote mlipo, matatizo haya sasa, suluhisho sio science, suluhisho ni Mungu.
Tuongozeni watu wa Mungu, tuongoze viongozi wote katika hali ya maombi ya kunyenyekea, tuweke ustaarabu kabisa mbali na tukubali ya kwamba kuna tatizo katika ulimwengu wote. Na huu tatizo ambayo imekumba taifa nzima na ulimwengu mzima, suluhisho iko na Mungu. Kwa hivyo tunyenyekee, tujiachilie kwa Mungu, tuombe Mungu kwa unyenyekevu na tukubali dhambi zile zote tumetenda na makosa yale yote tumetenda, na Mungu bila shaka atatusikia na ataponya taifa letu. Sababu ile ambalo limesababisha siku ya leo tuwe na maombi haya ya kuvaa ngunia na kunyenyekea. Jambo la kwanza, tunatafuta uponyaji kwa Mungu. Jambo la pili, tumeomba maombi haya kwa sababu ya taifa. Na jambo la tatu ni kwamba kuna zile kaunti 5 ambazo ziliweza kufungiwa. Tulipokuwa tunaomba, maombi haya yameelekezwa kwa Mungu tukihusisha hata hizo kaunti 5, na tumewaombea. Na pia tulitaka pia iwe mfano hata wao wale viongozi wengine wachukue pia nafasi ili waweze kutafuta siku watenge, wanyenyekee mbele za Mungu kama vile tumefanya siku ya leo Kajiado. Kwa kweli hatungengoja sisi, maana tulisikia sisi ndio tulisikia tukiwa na hiyo mzigo, na tukiwa na hiyo mzigo bila shaka hatungefungia ama tungenyamazia, kwa maana tulihisi kabisa ya kwamba kama tutafanya hivyo bila shaka Mungu atasikia na ataponya nchi.
Wewe, ni wewe. Wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, tunakuita utusa.
Na kanisa lako. Mungu, usiku leo tunakuhitaji sana.
Shukuru Mungu tena kwa sababu wewe ni Mungu usiobadilika. Katika jina la Yesu, neno lako imetuambia kama watu wako wanaoitanishwa kwa jina lako, ili tukulilie ukaweze kuwa Mungu, ukaponye nchi hii, kaunti zote 47.